Matumaini yangu kwamba mzima popote pale ulipo, hujambo na karibu katika Upeo wa TV47, ikiwa ni siku ya kwanza ya rais wa tano wa taifa hili William Samoei Ruto kuanza kazi, na akiwa ameianza kwa kasi, huku majaji ambao aliteua hiyo jana wakiwa wameapishwa. Hayo ni baadhi ya yale tunaangazia katika kaunti zote 47, lakini kwa sasa haya ndiyo yaliyomo. Rais William Ruto aitaka idara ya mahakama kuharakisha kusikilizwa kwa kesi za ufisadi.
I want to request the judiciary on behalf of the people of Kenya to support our administration in ensuring that corruption cases, commercial cases, land cases are adjudicated and concluded.
Usuhuba wake na idara ya mahakama ukiibua maswali.
We are starting feeling that the executive wants to go in bed with the judiciary. Is there an intention to subvert the rule of law? Who will protect Wanjiku?
Familia moja eneo la Ndeiya kaunti ya Kiambu yalilia haki baada ya wanao wawili kutoweka na kisha kupatikana wakiwa wameuawa.
DCI tafadhali waingilie hii maneno ndiposa tujue kiini ya hizi maneno.
Haya yajiri huku visa vya utovu wa usalama vikiongezeka katika eneo hilo.
According to the postmortem report, we are told that they suffered multiple organ failure due to blunt injuries.
Na matayarisho ya hafla ya kiapo cha magavana wa Mombasa na Kakamega yakamilika.
We already prepared. We already invited guests to come tomorrow. We are now putting together this particular place where the ceremony will take place tomorrow.
Na kusabahi na kukaribisha popote pale ulipo. Mie ni Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ya ishara yupo Ann Wairimu. Unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii at TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa Twitter, ukurasa wangu binafsi L_Liza. Rais William Ruto hatimaye ameshuhudia uapisho wa majaji sita katika ikulu ya Nairobi katika kikao ambacho kilihudhuriwa na aliyekuwa jaji mkuu David Maraga. Ruto akizungumza baada ya hafla hiyo amesema kuwa ataheshimu sheria, akisema kuwa yeye sio tofauti na Wakenya wengine. Hata hivyo, wakili Danstan Omari ametoa tahadhari kwa idara ya mahakama ichunge kushawishika katika utendakazi wake, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Apollo Kamau.
I, Muchelule Aggrey Otsyula, Judge of the Court of Appeal, do swear.
Baada ya kuwa katika kibaridi kwa muda wa miaka 3, majaji sita, wanne wao wakiwa wa mahakama ya rufaa, hatimaye walikula kiapo katika ikulu ya Nairobi katika hafla iliyohudhuriwa na jaji mkuu Martha Koome na mtangulizi wake David Maraga. Shughuli hiyo ikifungua ukurasa mpya wa uhusiano kati ya Rais William Ruto na idara ya mahakama, kinyume na rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliyekwaruzana na jaji mkuu aliyestaafu David Maraga na idara ya mahakama. Ruto akisema ataheshimu sheria, akisema Kenya haina shamba la wanyama.
We must deal firmly and decisively with impunity. Let me say this for the record, that Kenya can only be better if we become a country of the rule of law. Any other route leads to anarchy and confusion.
Ruto sasa akionekana kujipanga kuwa na uongozi laini bila vizingiti vya mahakama alivyokumbana navyo rais mstaafu Uhuru Kenyatta baada ya aliyekuwa jaji mkuu David Maraga kubatilisha matokeo ya urais ya uchaguzi wa mwaka 2017.
All of us as Kenyans, we are all equal before the law and before our constitution. And therefore, there must never be the case of the animal farm, where there are people who are more equal than others. We are all equal before the law.
Usuhuba wa Rais Ruto na idara ya mahakama hata hivyo unazua maswali, huku wakili Dastan Omari akizungumza huko Thika akitahadharisha idara ya mahakama kuwa makini na kutoshawishika na wema wa serikali kuu katika utendakazi wake.
Are we likely to see a judiciary that was there under the old constitution when it was a department of the executive? If the judiciary gets everything that they're asking, will they have the capacity and the moral capacity to give orders against government? So that, to us already, we are starting feeling that the executive wants to go in bed with the judiciary. Is there an intention to subvert the rule of law? Who will protect Wanjiku?
Ruto kwa mara nyingine alihakikishia idara ya mahakama bajeti ya kutosha ili iweze kufanya kazi yake, hasa kuharakisha kesi za ufisadi na mashamba. Aliahidi na ametekeleza. Uapisho wa majaji sita hii leo ni mwanzo wa uhusiano mpya kati ya idara ya mahakama na serikali kuu. Apollo Kamau, TV47, kutoka ikulu ya Nairobi.
Asante Apollo kwa taarifa hiyo. Hatua ya Rais William Ruto ya kusema kwamba serikali haitaweza kumudu gharama ya ruzuku ya mafuta imewaacha wengi na hofu kwamba huenda gharama ya maisha ikapanda hata zaidi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Moige William ni kuwa kwa zaidi ya mwaka mmoja serikali imekuwa ikitoa ruzuku hii ikigharimu mlipa ushuru zaidi ya shilingi bilioni 12.
Katika hotuba yake ya kwanza kama rais wa tano, William Ruto alizamia suala la ruzuku ya petroli, akieleza kuwa uchumi wa taifa hautaweza kumudu gharama hiyo iliyokuwa ikitolewa na serikali ya Rais Kenyatta. Tayari bei ghali ya petroli imeathiri masuala kadhaa hapa nchini ikiwemo bidhaa na uzalishaji. Kuondoa kwa mpango huu wa ruzuku huenda kukaongeza bei ya mafuta na kupelekea Wakenya kulipa zaidi ya shilingi 200 kwa lita ya bidhaa hiyo muhimu.
The taxpayers have spent a whopping 144 billion, 60 billion in the last 4 months alone. If the subsidy continues to the end of the financial year, it will cost taxpayers 280 billion, equivalent to the entire national government development budget.
Tangu Aprili mwaka jana, serikali imetumia takriban bilioni 9 kama ruzuku ya petroli. Kufikia miezi minne iliyopita, hela hizo zilipanda hadi bilioni 12 katika jitihada za kumpunguzia mzigo Mkenya wa kawaida ambaye tayari anasakamwa na gharama ya juu ya maisha.
Consumption subsidy interventions are prone to abuse. They distort markets and create uncertainty, including artificial shortages of the very products they seek to subsidize.
Vita dhidi ya mataifa ya Urusi na Ukraine pia vilichangia pakubwa mfumuko wa bei za bidhaa za kila siku baada ya soko la mafuta kuharibika, hali iliyopelekea serikali kuongeza mgao wa ruzuku. Katika kampeni zake, Rais William Ruto alitoa ahadi za kutatua suala la gharama ya maisha na tayari ametangaza kufanya mipango ya kuwapa wakulima mbolea ya bei nafuu kutoka juma lijalo.
Our strategy to bring down the cost of living is predicated on empowering producers. The forecast for maize harvest this year is below 30 million bags against a normal production of 40 million bags. The main cause of the decline in production is the high cost of farm inputs.
Mamlaka ya udhibiti wa petroli ya mafuta nchini EPRA itatangaza bei mpya ya petroli kwa kipindi kinachoisha tarehe 14 Oktoba. Bila ruzuku itamgharimu Mkenya zaidi ya shilingi 200 kwa lita ya petroli. Moige William, TV47.
Kazi safi Moige William, na bila shaka mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba unaweza kutuma kauli zako kuhusiana na taarifa zetu na sisi tutakuwa tukizisoma hapo baadaye. Na huduma za bandari kavu ya Naivasha zinatarajiwa kurejeshwa hadi bandari ya Mombasa baada ya Rais William Samoei Ruto kutoa amri hiyo hapo jana baada ya kuapishwa. Hata hivyo, amri hiyo tayari imezua hisia kinzani baina ya wakazi wa Mombasa na Naivasha, huku wengi wakilalamikia kukosa ajira. Cheptoo Boit na uketo wa habari hiyo.
Hatua ya kurejesha huduma za kuingia na kutoka kwa bidhaa katika bandari kavu ya Naivasha hadi bandari ya Mombasa imeacha wengi na hofu wakilalamikia kupoteza mabilioni waliowekeza katika huduma hiyo. Haya yanajiri siku moja tu baada ya Rais William Ruto kuelekeza huduma hizo kuhamishwa hadi Mombasa, jambo ambalo limefurahisha wakazi wa jiji hilo na kukasirisha wale wa Naivasha.
This afternoon, I will be issuing instructions for clearing of goods and other attendant operational issues to revert to the port of Mombasa, as I made a commitment to Kenyans. This will restore thousands of jobs in the city of Mombasa.
Gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir pamoja na viongozi wa kidini wamekumbatia agizo la rais na kumshukuru kwa kutimiza ahadi yake aliyotoa wakati wa kampeni ya kurejesha huduma za bandari hadi Mombasa. Kulingana nao, uchumi wao sasa utaimarika kufuatia agizo hilo.
Eleza wazi ya kwa hata kama ni kulipa deni lile la SGR, kuna njia mubadala ambao kwamba unaweza kutumika. Sio lazima kuumiza uchumi wa eneo moja peke yake, sio lazima kuumiza uchumi wa eneo moja peke yake, na hili ni jambo ambalo kwamba tulikubali na tulikaribisha.
Kuchukua majukumu ya kutekeleza ahadi aliyoitoa kwamba akichaguliwa kuwa rais, kitu cha kwanza ataregesha huduma za bandari katika kaunti ya Mombasa, na hilo tunashukuru amelitenda.
Aidha, wakazi wa kaunti ya Naivasha wameibua hisia changamano kufuatia uhamishaji wa bandari hiyo, wakisema kuwa itawacha vijana wengi bila ajira na bei ya mashamba katika eneo hilo itaenda chini.
Sasa mi naonelea hiyo port wacha ikae huku Mai Mahiu. Juu hata wale watu walikuwa wameinvest huku Mai Mahiu, kuna mtu amejenga, sasa tena itabidi na yeye atafute kazi ingine. Wenye wako na matarajio ya kupata makazi huku, sana sana sisi vijana ni wengi sana.
Hii port kutolewa huku irudishwe huko Mombasa, sioni ifai kulingana na wale watu walikuwa wamenunua mashamba na watu walikuwa wamejenga huko, na tukaona hii town ilikuwa imeanza kufunguka, kama ingefunguka sana.
Unatuletea mwelekeo upi ambayo utatuambia kwamba ndio nimerudisha Mombasa, lakini nyinyi nitakuja na mradi fulani ambao utawasaidia. Hiyo ndio kitu tulikuwa tunatarajia Mheshimiwa Rais atuambie.
Cheptoo Boit, runinga ya TV47.
Namna familia moja katika kijiji cha Ndeiya eneo la Limuru kaunti ya Kiambu inalilia haki baada ya kupoteza wanao wawili kwa njia tatanishi mapema wiki jana. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ni kuwa miili ya wawili hao ilipatikana wiki moja baada ya kutoweka kwao eneo la Kamulu kaunti ya Nairobi.
Hofu imetanda katika kijiji cha Ndeiya eneo la Limuru kaunti ya Kiambu, huku wingu la uchungu, huzuni na majonzi likigubika familia ya Joseph Kimani kwa takriban siku 10 sasa. Hii ni baada ya wanao wawili kutoweka na kisha kupatikana wakiwa wameuawa.
Tunazika watoto wawili. Kwa nini? Why? Our question is why? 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 Kwa nini wauawe?
Johnson Karuga mwenye umri wa miaka 26 na kakake Kevin Kimani mwenye umri wa miaka 24 walionekana kwa mara ya mwisho usiku wa tarehe 4 Septemba katika baa moja eneo la Kamulu, kaunti ya Nairobi walipokuwa wanatazama mechi ya kandanda.
Ile mambo tunasikia inasemekana hawa watu walikuwa wameenda kuwatch mpira ya on Sunday, na wakitoka kuwatch mpira hiyo mambo ndio ilitokea. Tunasikia fununu ni kupigwa, walipigwa na wale watu sisi wenyewe hatujawajua.
Wawili hao hawakurudi nyumbani kama kawaida yao, na hapo ndipo Kimani alianza kuwatafuta, ila juhudi zake hazikufua dafu kwani simu zao pia zilikuwa zimezimwa. Wiki moja baadaye, familia hii ilipokea habari ya kuvunja moyo walipoarifiwa kuwa miili ya wanao ilipatikana karibu na daraja eneo la Joska na kupelekwa kwa chumba cha kuhifadhia maiti cha City Mortuary.
Mambo na haki itendeke, polisi wafanye ile kazi inafaa. Na hii serikali mpya, shauri mambo yangu imefanyika, watoto wangu wamefanyiwa hii kitu na hii serikali mpya.
So we are appealing to the new regime to ensure That these kinds of incidences remain to be a thing of the past. And we are hoping that they will take swift action and bring justice to this family, bring justice to the father, and Kenyans in general.
Upasuaji wa miili hiyo imebaini kuwa marehemu Karuga na Kimani walifariki baada ya kupigwa na kifaa butu na damu kuganda mwilini. Miili hiyo sasa imesafirishwa kwa chumba cha kuhifadhia maiti cha Tigoni. Elizabeth Atieno, TV47.
Taarifa hiyo ya tanzia kutoka kwake Elizabeth Atieno inanipa nafasi mie kuweza kupokea kopo la maji, lakini kabla sijaondoka, Paul Orega anasema ninafurahia zaidi taifa la Kenya nikiwa hapa Tanzania, kwani jana tuliona amani na tunazidi kushuhudia amani. Kuna Reverend Kosgei anasema ninafurahia zaidi taarifa zenu, cha msingi sio bei ya bidhaa kusonga tu ama kushuka tu, ila ni amani zaidi na hali ya ama maeneo tulivu ya kufanyia kazi. Hayo ni yale ambayo unaendelea kutuma ama kauli zako kuhusiana na taarifa zetu, lakini usicheze mbali, maanake zaidi taarifa zipo.
You are watching TV47, the home of Disability is not only limited to physical disorder but also mental issue. From depression,
I was under depression for like 2 years.
bipolar,
Bipolar disorder is a mood disorder.
and even suicidal thoughts.
When I was just about to hang myself, a certain voice just talked to me, and I believe that was God. I tried suicide more than 6 times.
Beyond the Limit has gone beyond its limit to find answers so as to help everyone go through life with ease. Join Muthoni Maina every Saturday at 7:30 p.m. Starting this September at 8:30 p.m. on Tuesday, The Realtor brings it all to perspective. We identify a property, discuss and demonstrate the journey towards ownership.
Professionals who have integrity, and from their catalog you can easily read that these are professionals who are able to deliver.
Everywhere you go, you have to up your games, you have to go with the trends.
Not forgetting the margins as well as the risks that come along.
The runaway prices of the land. We are saying that it's something that we can never go without mentioning. Any developer will not go without mentioning price of land.
Don't miss out. Do you want the latest news on farming? We've got the WikiLeaks for you. Get it? No. Well, okay. Every week, we give you insights on different farms from crop farming to animal keeping.
They're very hardy, hardy insect.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Na polisi kutoka eneo la Ndeiya, eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu, wameanzisha uchunguzi kuhusu kisa cha mauaji ya mwanaume mmoja anayedaiwa kupigwa risasi na kuuawa nje ya lango lake katika kijiji cha Ng'amba mwendo wa saa 7 usiku wa kuamkia leo. Daniel Mushiri mwenye umri wa miaka 40 ambaye ni mfanya biashara kaunti ya Nairobi alitendewa unyama huo na watu wawili walioonekana katika kanda ya kamera za CCTV wakitoweka kwa gari lililokuwa limemgoja baada ya ama limewasubiria baada ya tukio hilo na milio ama baada ya tukio hilo, huku milio ya risasi ikisikika mara tatu. Kamanda wa polisi eneo la Ndeiya Roslyn Mulyomo anahoji kuwa wamo mbioni kunasa washukiwa ambao watachukuliwa hatua kali za kisheria.
Walichukua tu simu, walichukua simu peke yake ndio walienda nayo. Hawakuingia hapa kwa boma, walimalizia maneno yote hapo kwa gate, wakachukua gari yao wakaenda. Alikuja na gari Kufika kwa geti akapiga honi afunguliwe. Kuangalia akaona gari ingine imesimama nyuma yake. Kuona gari imesimama nyuma yake akatoka kwa gari. Kutoka kwa gari hivi akaona hawa watu hawajui, akarudi kwa gari. Hapo ndio kulikuwa na mng'ang'ano kidogo, ndio walipiga risasi ya kwanza, risasi ya pili, risasi ya tatu, ikamumaliza. Maombi yetu kama familia ni haya mambo yaendewe ndani kabisa, chini, kina, tujue kiini ya hii maneno ni nini.
One Daniel Njoroge, the deceased, with the wife, who alleges that the husband was shot by unknown people when he was entering the gate.
Kwingineko ni kuwa Diana Chepkemoi, msichana mwenye umri wa miaka 24 na ambaye aliokolewa kutoka taifa la Saudi Arabia ambako anadaiwa kuwa alipitia mateso kutoka kwa mwajiri wake, sasa amerejea chuoni. Chepkemoi alipokelewa upya katika chuo kikuu cha sayansi na teknolojia cha Meru alipokuwa akisomea kabla ya kuelekea Uarabuni mwaka wa 2021 kutafuta ajira. Mwanahabari wetu Andrine Kilemi na mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Mapema Jumatano na milango ya Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Meru ilifunguka wazi kwa aliyekuwa mwanafunzi wa chuo hicho Diana Chepkemoi. Diana mwenye umri wa miaka 24 alisitisha masomo yake mwaka wa 2021 kutokana na changamoto za kifedha na kusafiri hadi nchini Saudi Arabia kusaka ajira ambako inadaiwa alipitia mateso chungu nzima kutoka kwa mwajiri wake. Ila leo nyota yake Diana imeonekana kung'aa.
As Meru University of Science and Technology family, when one of us stumbles, involved issues, we hold them back up and ensure they keep walking strong.
Kisa cha Diana kilichipuka majuma mawili yaliyopita baada ya picha zake kusambaa mitandaoni zikionyesha kudhoofika kwa afya yake kutokana na mateso aliyokuwa akipitia. Ni kisa ambacho kiliibua hisia miongoni mwa wananchi na kusababisha serikali kuingilia kati.
Diana is here. She's arrived safe and sound, though she's looking weak and tired.
Akimpokelea kwa mara nyingine, chansela wa chuo hicho Romanus Odhiambo alitaja kuwa wako radhi kuhakikisha Diana anaafikia ndoto zake kwa kumpa nafasi ya kuendelea na masomo katika chuo hicho kikuu.
You remember, Diana was actually also responsible for paying even fees for some of our siblings. That is selflessness exemplified. The purpose fueling you was to serve others, something we all need to learn and practice more often.
Miongoni mwa waliofika chuoni wakati wa kuwasili kwake Diana ni mhisani mmoja kwa jina Kipembe Mporo ambaye ameahidi kugharamia masomo yake hadi atakapokamilisha masomo yake ya chuoni.
I'm so happy to meet Diana, and I have told the VC that the rest can take care of the welfare of Diana. Diana, from today, I'll pay her school fees for the next 4 years. And this is just an example of so many other young girls who are going through so much, so many problems in their upbringing.
And I also want to appreciate my dear students. The last few days, they have been collecting 20 shillings each, denying themselves a cup of tea so that they can start building this endowment fund, starting with Diana.
Diana akizungumza baada ya kupokelewa kwake, ameshukuru uongozi wa chuo hicho na wahisani wote kwa kumnyooshea mkono wa msaada.
This story is now beyond me. It's not only about me. I want my story to be the voice of the voiceless. There are so many people suffering. There are so many girls out there who don't have the voice. And since God has blessed my voice to be heard, my story to be heard, my story has touched so many. I want through me, through my story, other people get help.
Aidha, amesema kuwa angetaka kisa chake kiwe kama funzo kwa wengine wengi wanaotorokea ughaibuni kusaka ajira.
Andrine Kilemi, TV47.
Namna tukiingia michezoni ni kuwa timu ya taifa ya kinadada ya mpira wa vikapu ya wachezaji watatu kila upande mapema leo ilipoteza mechi zake za kundi D katika ligi ya kimataifa ya mchezo huo kwa alama 17 kwa